Mtazamaji wa Mawengi TV, karibu tena kunako kipindi chetu hiki. Leo tunakuja tena kuzungumza na Felix, katibu wa wilaya ya Sikonge Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunakuja kuzungumza naye kuhusiana na mustakabali mzima wa chama chake, ambapo tunaona hivi sasa vyama vingine vyote vya kisiasa vimekwisha kuanza mchakato wa ndani na kupitisha majina ya wagombea ambao watakwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tu ndio pekee yake bado kimesimama na msimamo wake ule ule wa no reform no election, ambapo hili tumeweza kulithibitisha kwenye baadhi ya midaharo ambayo ilikuwa ikifanywa na waandishi wa habari pamoja na viongozi wa chama hicho wa ngazi za juu. Hapa nikimzungumzia makamu mwenyekiti John Heche pamoja na mwenyekiti wa vijana taifa Deogratias Mahinyila. Juzi kati tu hapa tumeona kwamba wao wamesema bila ya mabadiliko ndani ya tume ya uchaguzi na ndani ya katiba, basi hawatokuwepo tayari kuweza kuruhusu uchaguzi ukiendelea mwezi Oktoba. Hapa tupo na Felix. Felix, mambo vipi?
Safi, habari safi kabisa.
Ishu zinakwenda vizuri kabisa. Felix, miezi mitatu sasa imesalia kipenga kiweza kupulizwa cha kuweza kugombea ama uchaguzi mkuu kuweza kufanyika hapa nchini. Chadema mpaka sasa bado mmeuma pale pale kwamba no reform no election. CCM ama serikali tayari inasema reforms zimeshakwisha kufanya. Tuanzie kwanza hapo. Mpaka sasa ipi picha halisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuelekea uchaguzi wa mwezi Oktoba?
Picha halisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni no reform no election. Kuelekea Oktoba ni no reform no election. Hatuna lugha nzuri zaidi ya kuzungumza zaidi ya hiyo. Ni kwamba no reform no election, bila ya kuwepo kwa mabadiliko ya sheria, bila kuwepo kwa mabadiliko ya kanuni, bila kuwepo mabadiliko ya muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hakuna uchaguzi. Hiyo ndio lugha sahihi ambayo tuko nayo Chadema, na ndio lugha ambayo wananchi wanayo nchi nzima. Kila kona ya nchi hii wanasema no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba miezi mitatu imebaki, hamuoni maandalizi. Sisi maandalizi yetu pekee ni no reform no election, ndio maandalizi yanayoendelea. Lakini kama reforms zitafanyika, sisi hata kesho tuko tayari kuingia kwenye uchaguzi na hatuhitaji maandalizi ya muda mrefu ya ndani ya chama kutafuta wagombea. Sisi chama chetu muda wote kiko tayari. Kinachosubiriwa hapa ni reforms, na ndio maana tumesimama kwenye mapambano ya kuhakikisha reforms zinafanyika ili tuingie kwenye uchaguzi huru na haki. Tofauti na hapo, tusitegemee kitu kauli nyingine au lugha nyingine tofauti kutoka Chadema, tofauti na no reform no election. Kwa no reform no election ndio maandalizi tulionayo Chadema. Yeah.
Umezungumza vizuri na umezungumza kufuatia msimamo mzima wote wa chama. Ni kwa nini Chadema ameamua kustiki hapo hapo pamoja na mabadiliko hayo yaliyoweza kufanyika, lakini bado mmeamua kusimama pale pale, na tukiona vyama vingine tayari vinaendelea na mchakato wa ndani? Hii haiwastui kwamba kuonesha kwamba kile mnachokiomba huenda kisitimie na uchaguzi ukafanyika?
Mimi nafikiri labda ili ni kuweke tu clear. Nchi hii chama cha upinzani kiko kimoja. Ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivi vyama vingine vyote vipo ni vyama shikizi. Nafanya haraka kusema kwamba chama pekee ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu ili kiitwe chama cha siasa au chama cha upinzani ambacho kimeexist katika nchi, ni lazima kibebe ajenda ya wananchi, lazima kiishi kwenye ajenda ya wananchi. Ajenda ya wananchi ni no reform no election, kwamba bila ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hakuna uchaguzi. Labda nikuulize swali moja, labda nikupe maelezo kwenye kipengele kimoja. Swala la kuwepo kwa sheria mbovu, swala la kuwepo kwa mfumo mzima wa uchaguzi ambao ni mbovu, ambao hauruhusu ushindani, hakuna Mtanzania asiyejua. Hakuna Mtanzania asiyejua kwamba mfumo wa uchaguzi wa Tanzania ni mbovu. Na miongoni mwa wanaotambua kwamba mfumo wa uchaguzi ni mbovu ni hivyo vyama wanavyovitaja, lakini vimeamua kwenda kushiriki uchaguzi ambao wanajua ni uchaguzi mbovu, lakini wameamua kwenda kushiriki. Lazima ujiulize, what is behind?
Kwa nini chama cha ACT Wazalendo, labda chama cha Kafu, sijui na hiki chama kipya kinaitwa Chauma, wanakwenda kwenye uchaguzi ihali wakijua kabisa kwamba mfumo wa uchaguzi hauruhusu ushindani? Kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema pekee ndio chama ambacho kimeamua kuishi katika msingi, katika hoja na katika ajenda ya wananchi. Kwa haya tu kinatosha kuitwa ndio chama pekee cha upinzani kilichoamua sasa kusimama na wananchi. Hivi vyama vingine kushiriki kwao sisi haitushtui. Na haitushtui kwa sababu wananchi wako pamoja na sisi na sisi tuko pamoja na wananchi. Sasa hivi vyama ambavyo vinakwenda kushiriki uchaguzi sijui vimebeba ajenda gani, lakini ajenda ya wananchi ni no reform no election. Hawa Kafu, sijui TLP, sijui ACT, sijui Chauma wana ajenda gani? Wamebeba ajenda ya nani? Na ndo hapo sasa utakuta kuna vyama vingine vimekuwa ni vyama pinzani vinavyopinga upinzani. Leo tunazungumzia kwa mfano ACT, unazungumzia Chauma. Katika mazungumzo yao yote hawana nguvu ya kuisema CCM, ila nguvu ya kuisema Chadema wanayo. Just imagine, Chauma 24 hours wanazungumzia habari za Chadema, wanaisema vibaya Chadema, wanapingana na Chadema. Leo ACT kwenye kila jukwaa lazima waiseme vibaya Chadema. Sasa unajiuliza, hivi ni vyama vya upinzani vinavyotaka kushika dola au ni vyama vya upinzani vilivyopandikizwa kuja kuidhoofisha Chadema? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba maandalizi ya kisiasa yanayoendelea kwenye Chama cha Mapinduzi na vyama washirika wake, nikisema vyama vya washirika maana yake vyama wanavyoungana mkono na Chama cha Mapinduzi, ACT, sijui Chauma, sisi kama Chadema haitushtui. Na sababu pekee kwa nini hatushtuki ni kwa sababu sisi tumebeba ajenda ya nchi, tumebeba ajenda ya Watanzania. Watanzania wanahitaji mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, wanahitaji mabadiliko ya katiba, wanahitaji mabadiliko ya tume, sheria, kanuni za uchaguzi wanayataka. Na sisi Chadema tumestiki hapo hapo. Kwa sisi na wananchi ni bega kwa bega. Kwa maandalizi ya hawa watu ambao hawaeleweki wamebeba ajenda gani, sisi kwetu haiwezi katutishia au ikaturudisha nyuma kwenye ajenda yetu ya no reform no election.